Ya basi, karibuni kwa maombi.
Basi tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, asante kwa fursa nyingine tena ambayo umetupatia katika jioni ya leo. Uongozi wako ukae pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akae katikati yetu. Kile tunachokwenda kujifunza kikapate nafasi katika maisha yetu kwa ajili ya wokovu wetu na wokovu wa watu wengine pia. Tunaomba na kuamini ni katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Ya, amina. Ya basi nipende kuwakaribisha tena kwa ajili ya mwendelezo wa tafakari ambayo tumekuwa nayo. Mara ya mwisho tulikuwa tukiangalia ni matokeo ya uasi katika eneo la kiroho, kama ambavyo tuliona ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu na akaweka uhai wake ndani yake. Katika eneo la kiroho aliweka haki, lakini katika upande wa afya aliweka, upande wake wa kimwili aliweka afya. Kwa hiyo mwanadamu alitoka katika mikono ya Mungu akiwa mwenye haki na mwenye afya, na tulichukua muda kuweza kuangalia athari ya uasi katika eneo la kiroho pale ambapo kulikuwa na haki likaingia tatizo linaloitwa dhambi, tunauita ni uhai mwovu, umegeuka kuwa kitu kingine na hakuna namna unavyoweza kubadilika, na ni kwamba una nguvu kuliko mwanadamu. Lakini pia tuliangalia msimamo wa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili mbele za Mungu. Jambo hilo ni la muhimu kwa sababu ni wale wanaohisi uhitaji ndio ambao wanaweza kutafuta. Na katika siku ya leo ningependa turejee nyuma. Tunataka tuangalie kwa kifupi kuhusiana na athari ya uasi katika eneo la afya. Na jambo moja la muhimu kulielewa, nafikiri ni jambo la linalofahamika kirahisi, ni kwamba mojawapo ya ukweli wa hakika ni kwamba hakuna kitu chochote kinachoendeleza uwepo wake pasipo masharti. Kila kitu kina masharti ya uwepo wake. Hayo masharti tunaziita ni sheria, laws. Kwa mfano, labda nitoe mfano tu rahisi ya kwamba katika eneo la wakulima yako mazao tofauti tofauti. Nakumbuka wakati sisi tukikua, mojawapo ya mazao ambayo tulikuwa tunalima ni mpunga. Mpunga, ile mbegu ya mpunga ile ina masharti tofauti kabisa ya ukuzaji wake na mahindi. Kwa hiyo isipokuwa hata kama ukipanda mbegu zikaota, hapa ukawa na mbegu za mahindi umepanda zikaota, na hapa kuna mbegu za mpunga ukapanda zikaota, lakini masharti ya ukuzaji wa mpunga na mahindi ni vitu viwili tofauti. Kuna kanuni tofauti zinazotawala ukuaji wa mpunga na Mahindi na au mazao mengine au mimea mingine. Ukilijaza maji shamba lako la mahindi haupati kitu hapo, lakini ukilijaza maji shamba la mpunga ndio unapata kuliko kawaida. Kwa hiyo mojawapo ya vitu vya muhimu ni ukweli wa asili ya kwamba hakuna chochote kinacho, Waingereza wanasema kinacho exist unconditionally. Kuna kanuni zinazotawala kila kitu. Hizi kanuni zinazotawala uwepo wa uumbaji tunaziita ni sheria. Yapo matawi makubwa ya sheria. Kuna sheria za asili tunaita natural laws, lakini kuna tawi lingine linaitwa sheria za maadili tunaita moral law. Moral law ndio amri 10. Na katika upande wa sheria za asili, katika upande wa sheria za asili ndani yake zipo sheria za afya. Wakati ambapo sheria za maadili zinatawala katika eneo la kiroho, sheria za afya zinatawala katika eneo la kimwili. Sasa kuishi kulingana na kanuni hizo kunafanya kudumisha ule uhai na kukuza, kwa sababu uhai unakuwa au unakufa. Uhai hauwezi ukafika mahali ukawa stagnant. Yaani hata katika maisha haya tukikua na kufika mahali fulani alafu tukakoma kuendelea kukua, maanake tayari mshuku umeanza kuelekea kwenye kutoweka. Kwa hiyo utii kwa sheria unadumisha na kukuza uhai, wakati ambapo uasi unaongoza kwenye kifo. Ndicho hiki ambacho Mungu alimwambia Adam ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtakufa hakika. Mtakuwa mmeondoka kwenye kanuni za utunzaji wa kipawa nilichowapa, na kwa jinsi hiyo mtakipoteza. Hicho ndicho Bwana alichowaambia. Lakini kitendo hicho kilifanyika, na kile ambacho tumekuwa tukijifunza ni matokeo ya uvunjaji wa sheria za Mungu, na matokeo ni upotezaji wa uhai. Na labda nilisema hili ya kwamba unajua, katika hiki kitu kizima ambacho tunajifunza kuhusiana na anguko na kile ambacho Mungu anakifanya kwa ajili yetu, ni muhimu kuelewa ya kwamba hitaji kubwa zaidi la jamii ya wanadamu ni uhai, kwa sababu kimsingi kile kipawa cha kwanza ambacho Mungu alikitoa tulikipoteza. Ndiyo maana unaweza ukaelewa vizuri maneno haya ambayo Yesu aliyasema, nalikuja ili wawe na uhai na kisha wawe nao tele. Mahali pengine nasema kwamba mimi ndimi njia na uzima. Maanake ni kwamba kilihitajika chanzo kingine cha uhai tofauti na Adamu ambaye alikipoteza kama mzazi wetu. Ndio maana mahali fulani maandiko yanasema ya kwamba Kristo ni Adamu wa pili katika kitabu cha Wakorintho. Kwa jinsi hiyo tulipoteza kipawa kutokana na uvunjaji wa sheria, na kwa jinsi hiyo ni maskini kweli kweli. Yesu anakisema hicho vizuri katika ujumbe kwa Laodikia, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na maskini, kipofu na uchi. Sasa hilo ni eneo la kiroho. Mara tu baada ya uasi, ndani ya mwanadamu ikaingia roho ya kuasi. Ndio hicho ambacho tunakiita dhambi, utu wa kale, moyo wa jiwe, Kwa hiyo akawa muasi kwa asili, licha ya uvunjaji wa sheria za maadili baada ya hapo, lakini kukawepo na uvunjaji endelevu wa sheria za afya. Kwa kipawa kile kikubwa cha afya ambacho Mungu alikitoa mwanzoni kikaanza kumomonyoka kadri muda unavyokwenda. Kwa hiyo, kwa maneno mengine, kutokana na uasi endelevu wa hatua kwa hatua, mwanadamu akaanza kujifilisi mwenyewe kile kipawa alichofanya nini, alichopokea cha afya. Kwa hiyo kukawepo na athari katika eneo la afya, na tunataka kulitazama hili kwa kutazama rekodi fulani ambazo mara nyingi zinaonekana kama kwa msomaji wa Biblia kama hazina kitu fulani, lakini zina ujumbe fulani wa muhimu. Tunataka kutazama chronology, ni historia ya nyakati katika maandiko. Ningependa tuende katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 5, na tunakutana hapa na kumbukumbu za umri ambao vizazi vya kwanza viliishi. Ni ukweli ambao unatambulika kisayansi ya kwamba kwa kadri ambavyo jamii ina afya zaidi, ndivyo ambavyo umri wao wa kuishi unakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini kwa kadri ambavyo afya inashuka, ndivyo ambavyo umri nao unafanya nini? Unashuka wa kuishi. Yaani kuna uhusiano wanaita, kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya afya na umri wa kuishi. Kadri afya inavyokuwa bora zaidi, ndivyo ambavyo umri wa kuishi unakuwa mkubwa zaidi, na kinyume chake. Ningependa tuende katika Mwanzo, hatutasoma mafungu yote, tutakuwa tunakwenda tunaruka. Mwanzo sura ya 5, tutaanzia lile fungu la 5, tutasoma fungu la 5. Karibuni kwa ajili ya kusoma.
Inasema, inasema siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Kwa hiyo Adam aliishi miaka 930. Ni kitu kisichofikirika kirahisi sana. Miaka 930. Fungu la 8.
Siku zote za Seti ni miaka 912, akafa.
Ambaye alikuwa ni mtoto wa Adam, yeye aliishi miaka 912. Ukimlinganisha na baba yake Adam, alishuka miaka 18 kutoka miaka 930. Fungu la 11 tunakwenda ni vizazi, kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Siku zote za Enoshi ni miaka 905, akafa.
Enoshi akaishi miaka 905, ikashuka kidogo miaka 7 kutoka 912. Tunakwenda kwa Kenani, fungu la 14.
Siku zote za Kenani ni miaka 910, akafa.
Yeye akaishi miaka 910 kutoka kwa baba yake Enoshi ambaye aliishi miaka 905, ikaongezeka miaka 5, ikaongezeka miaka 5. Labda tutakwenda hapo kwa haraka. Baada ya Kenani tunamkuta mtoto wake anaitwa Mahalaleli katika fungu la 17. Yeye aliishi miaka 895. Kutoka kwa baba yake ambaye aliishi miaka 910 akashuka miaka 15. Baada ya Mahalaleli akaja Yaredi, fungu la 20. Yeye akaishi miaka 992, miaka 962. Kutoka kwa baba yake aliishi miaka 895, yeye akamzidi miaka 67. Baada ya Yaredi tunakutana na Henoko. Inasema ya kwamba siku zote za Henoko ni miaka 365. Inaonekana afa haisemi ya kwamba akafa, kwa sababu tunajua kile kilichotokea kwa Henoko. Alitwaliwa, alikuwa translated, alitwaliwa mbinguni bila kuonja mauti. Yeye aliishi miaka 365 akawa ametwaliwa. Inaonekana kama kuna mshuko, lakini hakikuwa ni kifo. Baada ya Henoko akaja Metusela ambaye aliishi miaka 999, 969. Kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa translated miaka 365, inaonekana ikaongezeka miaka 604. Alafu baada ya hapo tunamkuta Lameki ambaye aliishi miaka 777, ikashuka miaka 192. Ukiangalia fluctuation ya mshuko na mpando wa miaka ya vizazi hivi vya kwanza kabla ya gharika, tunaweza kusema ni almost the same, licha ya kwamba kuna mipando kidogo na mishuko. Lameki alimzaa Nuhu. Hapa tunafika kipindi cha gharika, na kulingana na kumbukumbu za nyakati ambazo Biblia imehifadhi, gharika ilitokea mwaka wa 1656. Mwaka 1656, ukipiga hesabu zako vizuri kutoka katika kumbukumbu hizi na kufikisha kipindi cha gharika mwaka 1656 ambayo ilikuwa ni karne karibu 17 baada ya uumbaji. Katika sura ya 9 tunakutana na habari ya Nuhu. Mwanzo 9 fungu la 29. Naweza tukasoma fungu hilo.
Inasema, siku zote za Nuhu zilikuwa miaka 950, akafa.
Nuhu akaishi miaka 950 kutoka kwa Lameki baba yake ambaye aliishi miaka 777, iliongezeka miaka 173. Baada ya gharika tunakutana na vizazi vya Nuhu. Wakati ambapo Nuhu aliishi miaka 950, tunakutana na kumbukumbu ifuatayo ya vizazi vilivyomfuata. Mwanzo sura ya 11 tutasoma taratibu kuanzia fungu la 10. Fungu la 10 linasema ya kwamba hivi ndivyo vizazi vya Shemu. Shemu alikuwa mtu wa miaka 100, akamzaa Arfaksadi miaka 2 baada ya gharika. Maanake ni kwamba ni mwaka wa 1658. Kwa hiyo Shemu alikuwa mtu wa miaka 100 akamzaa Arfaksadi. Fungu la 11 linasema Shemu akaishi baada ya kumzaa Arfaksadi miaka 500 akazaa wana waume na wake. Kwa jumla ya miaka aliyoishi ni miaka 100 aliyomzaa mtoto wa kwanza na hiyo 500 baada ya kumzaa huyo mtoto wa kwanza. Kwa jumla ya miaka aliyoishi ni 600.
Naweza mkaiona hiyo drop ya miaka 350. Fungu la 12 anasema Arfaksadi akaishi miaka 35 akamzaa Sela. Arfaksadi akaishi baada ya kumzaa Sela miaka 403 akazaa wana waume na wake. Jumla ya miaka aliyoishi ni 438. Kwa hiyo na drop ya miaka 162. Fungu la 14 linasema Sela akaishi miaka 30 akamzaa Eberi. Sela akaishi baada ya kumzaa Eberi miaka 403 akazaa wana waume na wake. Jumla ya miaka aliyoishi 433 ukipiga hesabu hapo. Ikadrop miaka 5. Eberi akaishi miaka 34 akamzaa Pelegi. Eberi akaishi baada ya kumzaa Pelegi miaka 430 akazaa waume na wake. Jumla ya miaka 464 ikapanda juu kama miaka 31. Baada ya hapo tunakutana na habari za Pelegi. Ukisoma fungu la 18 na 19, yeye aliishi miaka 439 ukijumlisha, ikashuka miaka 195. Alafu 20 inazungumzia Reu akaishi miaka 32 akamzaa Serugi. Reu akaishi baada ya kumzaa Serugi miaka 207. Jumla ya miaka aliyoishi ni 239 kama baba yake. Baada ya Serugi tunamkuta Nahori. Tukishaanza haya majina ndio tunaanza kuwakuta kina Ibrahimu huko mbele sasa. Nahori anasema Serugi akaishi baada ya kumzaa Nahori miaka 200. Jumla ya miaka aliyoishi 230, ikashuka miaka 9. Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. Jumla ya miaka aliyoishi 148, ikashuka miaka 32. Fungu la 27, fungu la 26 linasema ya kwamba Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Harani akafa kabla ya baba yake Tera. Hiki ni kitu exceptional kwa mwana kufa kabla ya baba yake. Hata huyo Harani alipokufa kabla ya baba yake Tera, alikuwa ni mtu aliyekula miaka tu ya kutosha, lakini kilikuwa ni kitu exception. Na mpaka mwandishi ambaye anarekodi hizi kumbukumbu akaona ni muhimu kukifanya nini, kukiandika kabla ya baba yake Tera. Na inasema ya kwamba katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Fungu la 32 linasema siku za Tera zilikuwa miaka 205, akafa katika Harani. Miaka 205 inaonekana ikapanda kutoka kwa Nahori miaka 57. Ukienda katika sura ya 25 fungu la 7 unakutana na habari ya Ibrahimu sasa anayefuata katika mfululizo wa hivyo vizazi. Naweza kusoma fungu hilo, Mwanzo 27 fungu la 5.
25:7
Ya 25:7.
Inasema, hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175. Umezima maiki.
Okay, miaka 175 ndio ambayo Ibrahimu aliishi, ikawa imeshuka miaka 30 kutoka kwa baba yake Tera. Ni katika mwendelezo huo wa mambo kadi ambavyo yalisonga, ndipo tunakuta aina hii ya summary katika Zaburi 90 fungu la 10. Zaburi 90 fungu la 10.
Zaburi 90 mstari wa 10 inasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara.
Kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa inaitwa BHN, Biblia Habari Njema, inasema ya kwamba miaka ya kuishi ni 70 au tukiwa wenye afya 80, lakini yote ni shida, ni shida na taabu. Siku zapita mbio, nasi twatoweka mara. Hii ni picha ya mshuko, hii sio picha ya ukuaji. Kimsingi wale ambao tunaona wazee leo, zama zile walikuwa ni watoto, yaani hawajaingia katika hatamu ya utendaji katika jamii. Kama tunavyoshughulika na wanafunzi leo, hawajaingia kwenye hatamu ya utendaji mpaka miaka hapo ya 20 ngapi. Hawa ndugu zetu sasa hivi tunaoona wazee miaka 60, 70, 80 huko, zama za binadamu vilikuwa ndio vitoto. Tunaweza kuelewa jinsi ambavyo mshuko umejitokeza, na kwa kadri ambavyo umri wa mwanadamu na una uhusiano wa moja kwa moja na afya aliyonayo, maanake ni kwamba kutokana na uasi ambao umeendelea katika jamii ya wanadamu, kumeendelea kuwepo ufujaji wa kile kipawa. Nipende kusoma maneno haya pamoja nanyi katika testimony ya tatu inaitwa 3T, ukurasa wa 138 ya pili, inazungumza maneno haya: Mungu alimpatia mwanadamu nguvu kubwa ya uhai kiasi kwamba amestahimili mrundikano wa magonjwa yaliyoletwa katika jamii kama matokeo ya tabia potofu na ambayo yameendelea kwa miaka 6,000. Ukweli huu kwa wenyewe unatosha kutupa ushahidi na nishati ya umeme ambayo Mungu aliitoa kwa mwanadamu katika uumbaji wake. Ilichukua zaidi ya miaka 2,000 ya uhalifu na uendekezaji wa tamaa za mwili kuleta magonjwa ya kimwili juu ya jamii katika kiwango chochote kikubwa. Ilichukua zaidi ya miaka 2,000. Na anasema ya kwamba iwapo Adam katika uumbaji wake asingelipewa nguvu za uhai mara 20 kuliko zile walizonazo wanadamu leo kwa tabia zao za leo za kuishi katika uasi wa sheria za asili, jamii ingelikuwa imetoweka, ingekuwa extinct. Katika wakati ujio wa kwanza wa Kristo, jamii ilikuwa imedhoofika kwa kasi mno kiasi kwamba mrundikano wa magonjwa ulikilemea kizazi hicho, ukileta mkondo wa huzuni na mzigo wa mateso yasiyoelezeka. Iwapo Adam katika uumbaji wake Asingelipewa nguvu za uhai mara 20 kuliko zile walizonazo wanadamu leo. Hii inamaanisha ya kwamba kwa tathmini ya jumla katika kipindi ambapo testimony hii inaandikwa mwaka 1872, kile kitu kilichokuwa kimebaki ndani ya mwanadamu katika wakati huo kwa wastani kilikuwa ni 1 ya 20 ya kile kipawa cha kwanza, ambayo by percentage ni asilimia ngapi? Ni asilimia 20, no, asilimia 5, kwa sababu 1 over 20 ukizidisha mara 100 unapata 5%. Hii inamaanisha ya kwamba kwa wastani kutoka katika kile Adam alichopewa mwanzoni, mwanadamu alikuwa amebakiza 5%. Ina maana ya kwamba asilimia 95 ilikuwa imesha disappear. Na swali kubwa linakuja ni hili ya kwamba pale afya inapotoweka nini kinabaki? Emptiness, utupu. Pale ambapo afya inatoweka inabaki hali nyingine kinyume chake. Ndio maana kadri ambavyo muda unakwenda, jamii ya wanadamu imeendelea kuwa wahanga wa maradhi zaidi na zaidi kadri muda unavyokwenda. Kwa hiyo haijalishi ya kwamba mtu amekabiliwa na aina fulani ya maradhi au la, mtu huyo kwa asili ni mgonjwa kwa sababu ya upotevu wa afya ya kwanza, yaani ni maskini. Na labda nisome maneno mengine hapa ambayo yanalielezea hili vizuri kutoka kwenye testimony hiyo hiyo. Nitasoma tu haya kadhaa hapa ambazo zinatoa summary ya hali halisi ya mambo kama ambavyo inasimama katika wakati tunaoishi. Mwaka 1790 na 1892, tathmini ya Bwana kupitia neno lililovuviwa inatuambia ya kwamba jamii ilikuwa imebakiza around 5%. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1700 872. Karne hiyo ikajimalizia, ikaja 1900 nayo ikapita, na sasa tuko 2025. Sijui tumebakiza ngapi, sijui tumebakiza ngapi. Kwa tuna survive kwa uzi mwembamba sana. Kwa hiki chote ambacho tunaonekana kama ni watu wenye nguvu nguvu sana, ni kwa sababu ya kucheza cheza na hilo baki, na hilo baki. Katika testimony hiyo kuna maneno haya ambayo yanatoa summary ya uhalisia katika eneo la afya, kuanzia ukurasa wa 138 pale inasema, kitabu cha Mwanzo kinatoa maelezo bayana ya maisha ya jamii na watu binafsi, na hata hivyo hatuna rekodi ya mtoto kuzaliwa kipofu, kiziwi, kilema, mwenye kasoro au punguani. Hakuna tukio hata moja katika rekodi la kifo cha asili katika uchanga, utoto, utu uzima wa awali. Hakuna maelezo ya mwanaume au mwanamke kufa kwa ugonjwa. Matangazo ya vifo katika kitabu cha Mwanzo yanakwenda hivi: siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Siku zote za Sethi ni miaka 912 akafa. Kuhusu wengine, rekodi inasema akaishi akawa mtu aliyeshiba siku na akafa. Ilikuwa ni nadra sana kwa mwana kufa kabla ya baba, kiasi kwamba kutokea kwa hilo kulichukuliwa kustahili kuandikwa. Harani akafa kabla ya baba yake Tera. Harani alikuwa baba wa miaka wa watoto kabla ya kifo chake. Baada ya hapo ndipo inazungumza ile aya ambayo tumeisoma ya inayoeleza ya kwamba nguvu hai ambayo Adamu alipewa ilikuwa ni mara 20 kuliko ile ambayo wanadamu walikuwa nayo katika wakati huo. Baada ya hiyo inasema ya kwamba hali hii mbaya ya dunia katika wakati huu imewasilishwa kwangu. Tangu anguko la Adamu, jamii imekuwa ikidhoofika. Baadhi ya sababu kwa ajili ya hali ya kusikitisha ya wanaume na wanawake walioumbwa kwa sura ya Mungu zilionyeshwa kwangu, na hisia ya kiasi kinachopaswa kufanywa kusimamisha hata kwa hatua moja mmomonyoko wa kimwili, kiakili na kiroho iliufanya moyo wangu kuugua na kudhoofika. Mungu hakuiumba jamii katika hali ya sasa ya udhaifu. Hali hii ya mambo sio kazi ya majaliwa, bali kazi ya mwanadamu. Imeletwa na mienendo potofu na matumizi mabaya kwa kuzivunja sheria ambazo Mungu amezifanya kutawala uwepo wa mwanadamu. Kupitia jaribu kuendekeza hamu ya chakula, Adamu na Hawa kwanza walianguka kutoka milki yao ya awali takatifu na yenye furaha, na ni kwa kupitia jaribu hilo hilo kwamba jamii imedhoofika. Uvunjaji wa sheria za maumbile na matokeo, maumivu ya kibinadamu vimetawala kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba wanaume na wanawake wanatazama juu ya hali ya sasa ya ugonjwa, mateso, udhaifu na vifo vya mapema kama kura waliopewa wanadamu. Mwanadamu alikuja kutoka katika mkono wa muumbaji wake akiwa mkamilifu na mzuri katika umbo, akiwa amejazwa sana na nguvu hai kiasi kwamba ilikuwa zaidi ya miaka 1000 kabla hamu ya chakula na ashiki zake zilizopotoka na uvunjaji wa jumla wa sheria za maumbile havijahisiwa kwa jamii kwa wazi zaidi juu ya jamii. Vizazi vya hivi karibuni vimehisi shinikizo la udhaifu na magonjwa kwa haraka na uzito zaidi kwa kila kizazi. Nguvu hai zimedhoofishwa sana kwa uendekezaji wa hamu ya chakula na tamaa za kiashiki. Magonjwa yamepitishwa kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, kutoka kizazi kwenda kizazi. Vichanga vilivyo katika kitanda cha mtoto wanateseka vibaya kwa sababu ya dhambi za wazazi wao ambazo zimepunguza nguvu yao ya uhai. Tabia zao potofu za kula na kuvaa na utapanyaji wao wa jumla unahamishiwa kama urithi kwa watoto wao. Wengi wanazaliwa wakiwa vichaa, vilema, vipofu, viziwi na kundi kubwa sana na upungufu wa kiakili. Ukosefu wa kustaajabisha wa kanuni unaoonekana katika kizazi hiki na unaoonyeshwa katika kutojali sheria za uhai na afya unashangaza. Ujinga unatawala katika somo hili, wakati ambapo nuru yang'aa pote kuwazunguka. Kwa wengi, hofu yao kuu ni nile nini, ninywe nini na nivae nini, bila kujali yote anayosema na kuandikwa kuhusu jinsi tunavyopaswa kuitendea miili yetu. Hamu ya chakula ndio sheria inayotawala wanaume na wanawake kwa ujumla. Na baada ya maneno hayo, namalizia kusema ya kwamba nguvu ya kiroho Imedhoofishwa kwa sababu wanaume na wanawake hawataki kuishi katika utii wa sheria za afya na kuifanya mada hii kuwa wajibu binafsi. Wazazi warithisha watoto wao tabia zao potofu na magonjwa ya kuchukiza, kuichafua damu na kudhoofisha ubongo. Wengi wanaume na wanawake wanabaki katika hali ya kutojua sheria za utu wao na wanaendekeza tamaa za chakula na ashiki kwa gharama ya akili na maadili, na wanaonekana kuwa radhi kubaki katika ujinga juu ya matokeo ya uvunjaji wao wa sheria za maumbile. Wanaendekeza tamaa ya chakula iliyopotoka katika matumizi ya sumu za taratibu na zinazoichafua damu na kudhoofisha taratibu nguvu za neva, na matokeo yake hujiletea magonjwa na kifo. Marafiki zao huyaita matokeo ya njia hii mpango wa Mungu. Katika hili wanaitukana mbingu. Waliasi dhidi ya sheria za maumbile na kupata adhabu kwa ajili ya kuzidharau hivyo sheria zake. Mateso na kifo sasa vinatawala kila mahali, hasa kati ya watoto. Ni tofauti kubwa kiasi gani kati ya kizazi hiki na wale walioishi katika miaka 2000 ya kwanza. Tofauti kabisa. Jambo la msingi ni hili: licha ya kwamba tunao umaskini mkubwa wa kiroho, lakini pia tunao umaskini afya. Suluhisho ambalo mbingu inalitoa kwa ajili ya wanadamu lina suluhisho kwa matatizo haya mawili. Tutatofautisha, ni muhimu kutofautisha afya na kutokufa. Wakati ambapo Kristo alipokuja hapa, alipokuwepo hapa duniani, aliweza kutoa kipawa cha haki na kipawa cha afya, lakini hakushughulika na tatizo la kutokufa. Hata wale walioponywa na hata waliofufuliwa kutoka katika wafu, baadaye walifanya nini? Walikufa tena, kwa sababu adui anaitwa mauti atashughulikiwa wakati Kristo anakuja mara ya pili. Lakini kwa sasa mbingu ina kipawa kinachotosha kwa ajili ya kushughulikia matatizo haya, lakini ili kufikia mahali kudai na kupokea kile ambacho kinashughulikia matatizo haya mawili. Tatizo la kwanza ni dhambi, na tatizo la pili katika mwili la ugonjwa, la ukosefu wa uhai, la ukosefu wa afya. Tunapozungumza hapa, tunapozungumza ili tatizo la asili la hii hali ya kufilisika, tunazungumza kitu zaidi ya maradhi. Ni huo mmomonyoko wa kile kipawa cha kwanza ndio ambao umetuleta mahali tumekuwa ni wahanga rahisi wa maradhi ambayo yanaendelea kuongezeka kadri muda unavyokwenda katika dunia hii. Kwa hiyo tunahitaji kipawa kipya cha afya na tunahitaji kipawa kipya cha haki baada ya kuwa tumekombolewa kutoka katika nguvu hizo mbaya ambazo zinatenda kazi katika mwili.
Yesu alipokuwepo hapa duniani kama kielelezo, kama Mwokozi, alikuwa na injili moja tu ambayo ilileta ukombozi wa aina mbili. Ilileta ukombozi kutoka katika dhambi na ilileta ukombozi kutoka katika ugonjwa. Mathayo 4 fungu la 23. Tunaweza kulisoma fungu hilo Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23 inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Okay. Naye alikuwa akizunguka zunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza, ili neno lililotafsiriwa habari njema ni neno injili, ni neno injili. Na alikuwa akizunguka zunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri injili ya ufalme. Kutokana na kile ambacho tulijifunza katika masomo yetu yaliyopita, tunaelewa inamaanisha nini kwamba alihubiri injili ya ufalme, kwamba ufalme unaozungumzwa hapa ni ufalme wa neema ambao unahusisha kukombolewa kutoka katika dhambi. Lakini zaidi ya hilo, zaidi ya injili ya ufalme, hilo liliambatana na uponyaji na urejesho wa afya. Mathayo 9 fungu la 35 inasema ya kwamba naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Maneno haya yanafanana sana na yale tuliyoyasoma. Kwa injili moja ilikwenda ikizitenda hizo kazi mbili, kurejesha ufalme wa Mungu ndani ya wanadamu kupitia kazi ya ukombozi kutoka katika utumwa wa dhambi na kupokea kipawa cha haki, lakini zaidi sana hilo liliambatana pia na uponyaji wa ugonjwa na kurejeshewa kipawa cha afya. Kwa mpaka hapa katika stadi yetu tungeweza kuzungumza mengi, lakini tunaweza kufanya summary mpaka sasa ya kwamba tumechukua muda kuweza kuliangalia tatizo, na tatizo tulilonalo la msingi kama jamii ya wanadamu ni utumwa wa dhambi, ni utumwa wa dhambi, tatizo la msingi. Ndani yetu kuna nguvu mbaya sana. Hii nguvu mbaya tunaweza tusielewe vizuri, lakini tutakapoweza kuimagine kile ambacho kitatokea ile baada ya miaka 1000, tunaweza tukaelewa kile ambacho kingeliweza kutokea wakati wowote na hata sasa, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu Nguvu hizi ovu zinadhibitiwa ndani ili kutupa uchaguzi kwamba tutaamua kubaki katika utumwa au basi tutampatia Mungu nafasi kuweza kutuokoa. Mara nyingi watu wanafikiria katika mtazamo ya kwamba wengi wetu ambao tumezaliwa upande huu baada ya Adam kuanguka tunajikuta tumo humo siku juu ya kuingia, tunajipata humo, iwe tunataka au hatutaki. Inakuwa kama aina fulani ya injustice kwamba Adamu alituzamisha humo, kwa sio hatia yetu sana, lakini kupitia mpango wa wokovu, iwe Adamu mwenyewe aliyetoka kwenye haki akaingia kwenye dhambi, au iwe sisi tunaojipata ndani ya dhambi yenyewe, mpango wa wokovu unatuleta mahali ambapo tunao uchaguzi sasa sisi, aidha wa kwenda huko kwenye haki au kubaki hapa hapa tulipo. Kwa hiyo choice ndio ambayo inaleta tofauti, kwamba hatimaye kila mmoja atafika mahali itakuwa bayana ya kwamba hatima yake ni uchaguzi ambao ameufanya yeye mwenyewe. Kwa tunazaliwa tukiwa wadhambi kwa asili, kwa asili tunazaliwa tukiwa watu waliofilisika katika kipawa cha haki, lakini pale ndani hapakubaki tupu, palibaki nguvu iliyo kinyume cha haki ambayo inaitwa dhambi. Lakini kwa upande wa pili, kutokana na uasi na uvunjaji wa sheria ambao umeendelea kwa muda mrefu toka kizazi hadi kizazi, afya ya wanadamu imeendelea kushuka na kushuka na kushuka na kushuka kwa ajili ya survival na kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu. Na hasa katika wakati wetu tunahitaji kipawa kipya. Kwa hiyo kwa asili mwanadamu iwe ni anakabiliwa na maradhi fulani au la, lakini kwa asili yeye ni mgonjwa, kwa sababu mahali pasipo na afya pana ugonjwa. Kwa hiyo tunahitaji kukombolewa kutoka katika ugonjwa na kupokea kipawa kipya cha afya. Hii ni mibaraka miwili ambayo mbingu inatamani sana kuweza kuitoa kwetu, na masomo yetu yanayokuja tutakuwa tukiangalia kuhusiana na suluhisho la Bwana kwa matatizo haya. Na kwa leo ningependa tuishie hapo. Karibuni kwa yote mwenye aidha nyongeza au swali kwa tafakari ya siku ya leo.
Okay, asante kwa somo la leo. Ni somo zuri ambalo limetupitisha kwenye kizazi baada ya kizazi kulingana na umri wa walivyokuwa wanaishi mpaka kuja kufikia kwetu leo. Sasa umesema somo litakalofuata tutaangalia mpango wa Mungu katika hizi changamoto. Sasa ni binafsi nilitamani kabla hatujaenda huko, lakini huenda sijajua kama itakuwa ipo kwenye namna ulivyopangilia, lakini nadhani ingekuwa vizuri kama tungeangalia yani mitindo ya maisha moja kwa moja katika hivi, kwa mfano kama hivi ambavyo tumezungumzia athari za uasi katika afya, tukaenda moja kwa moja kuangalia ni vitu gani ambavyo tumevifanya tofauti na mpango wa Mungu ambavyo vimetupeleka katika mazingira mabaya ambako tupo.
Nadhani hiyo ingekuwa vizuri na ingetujengea sisi namna ya kuona namna, kuangalia namna ya kuimprove huko katika maisha yetu.
Okay, asante. Okay, kwa maneno mengine unachokizungumza ni nyanja mbalimbali za kiutendaji ambazo zimesababisha tufike hapa. Kwa mfano tunazungumza mambo ya chakula, mambo ya nini. Sasa of course hilo ni eneo la muhimu la kujifunza, lakini ufanisi wa hicho unakuja baada ya ukombozi. Nafikiri tutakapojifunza baadaye kuna tuseme nini kwenye eneo la kiroho tunazungumza juu ya habari ya kuzaliwa mara ya pili, si ndio? Ambayo ni kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi, na kuna mengi tu ambayo hatuyajui, kuna mengi tu ambayo tunahitaji kujifunza, lakini hayo yote yanakuwa ni sehemu ya ukuaji. Kwa hiyo hiyo nyanja kwa jina lingine inaitwa matengenezo, reformation. Lakini ni nani ambaye anaweza kureform? Anaweza kureform ni yule ambaye amefika mahali akakombolewa kwanza, akakombolewa kwanza. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa katika kuingia mpango wa Mungu wa ukombozi inaanza kwa ukombozi kwanza, alafu kisha baada ya hapo kuna mengi ambayo tutaendelea kujifunza. Kimsingi ni maisha yote, iwe ni kwenye, kwa sababu tukichukua kwa mfano branch ya chakula tunaweza tukakesha tukawa na miezi hapa ya kusoma hiki kujifunza na kujifunza kile kingine, lakini hiyo ni area moja tu. Kuna area nyingi sana na kuna mambo mengi ambayo yanahusika katika hizo nyanja mbalimbali za kiutendaji. Kwa hiyo kwa hatua hii, kwa sababu tunashughulika na specific nini, tunashughulika na tatizo bayana la kwanza ambalo linahitaji kushughulikiwa ili kufungua mlango kwa ajili ya hatua zingine ambazo zinahusika katika ukuaji. Tutakwenda katika kuangalia jinsi gani ambavyo haya matatizo mawili yanashughulikiwaje na Bwana. Mara baada ya hilo, tutaona ya kwamba kuna kazi kubwa ya ukuaji, kazi ya matengenezo au utakaso ambayo inaendelea baada ya hapo, ambapo kuna kujifunza mambo hayo kwa kadri ambavyo tunaendelea kuishi. Naweza nikalijibu namna hiyo, au Jackson una nyongeza?
Ya, nachoweza kusema ni hivyo hivyo. Ya, nadhani kwa sababu matendo yote yanayokuja kufata katika mwelekeo wa kujenga afya, yaani maelekezo yote ambayo Bwana anatupatia katika mwelekeo wa kujenga afya yanakuwa na ufanisi zaidi pale ambapo yanakuwa yanatoka katika msingi yanatoka katika uhai ulio mwema. Kimsingi matendo yoyote ambayo yanatuongoza katika kuharibu afya pia yamejengwa katika uwepo wa uhai mwovu ndani yetu, kwa sababu Bwana atatupatia kanuni kwamba eh, kula kitu fulani ama ishi maisha fulani. Mpindo wote wa kukimbizana kutotii umejengwa katika uwepo wa utumwa ndani yetu ama uhai mwovu ndani yetu. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na utii katika mashauri ambayo Bwana atakuwa ametupatia especially kwa upande wa afya, utii huo unajengwa sana katika pale ambapo unakuwa na ufanisi sana pale ambapo tunakuwa tumepokea uhai mpya. Bwana anatupatia uwezo wa kuchagua kile ambacho ni sahihi. Kwa kadri ambavyo tunakuwa tuko kwenye utumwa, una uwezo wa kujua kwamba hichi ni sahihi na usiwe na uwezo wa kuufanya, kama ambavyo tuliona katika uzoefu wa Paulo. Mfano tu mfupi kwenye masuala ya afya, hakuna, ni wachache sana ambao hawajui kama mwanga wa jua una manufaa, maji safi, mazoezi kiasi. Asilimia kubwa ya watu wanajua hivyo vitu, lakini utashangaa hatuvifanyi. Kwa hivyo hata nguvu ya kuja kutii kwenye upande wa kuboresha afya, nguvu hiyo ya utii inajengwa zaidi na uwepo wa uhai mwema ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana mwalimu hapo amesema kwamba kadi ambavyo hicho cha kwanza kinakuwa hakipo, kuna uwezekano wa kujua mambo mengi na usiyafanye, kwa sababu ndani yako unakuwa na nguvu ambayo inakusukuma kutoyafanya. Kwa hiyo nami naona katika mwelekeo huo kwamba kwa kadri ambavyo tutapata ukombozi kutoka katika utumwa, tunakuwa tumepata uwezo wa kukifahamu kile ambacho ni chema, lakini pia na uwezo wa kukifanya. Asante, labda niishie hapo.
Okay. Yeah, asante. Labda tu kwa nyongeza fupi, tukirejea nyuma, kwa nini tumefika hapa? Ni wazi ya kwamba tatizo la kwanza la msingi kabisa halikuwa kutojua, ila ilikuwa ni roho ya uasi iliyofanya nini, iliyoingia ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kama hilo ndio tatizo la msingi, hata kama maarifa yakipatikana bado yanakabiliwa na changamoto ya kutotii ambayo tayari ipo ndani. Kwa hiyo haitawezekana, mshuko utaendelea kuwepo tu. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu kama ambavyo tumeshazungumza hapo awali, kuweza kupata kwanza kutafuta huu ukombozi, yeah. Kuna jambo lingine pengine?
Kwa upande huku hapana.
Basi tunaweza tukaishia hapo kwa siku ya leo. Basi tunaweza kuomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa hii nyingine ambayo umeweza kutupatia. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu na kiongozi, anaweza kuziangazia akili zetu ili kuweza kutufikisha kwenye ufahamu ambao utatuwezesha kushirikiana na wewe katika kupatia nafasi kutenda kazi ndani yetu, tuleta katika uhusiano ulio hai pamoja na wewe, na kwa jinsi hiyo kuweza kufurahia ule mbaraka ambao unatamani sana kuweza kutupatia kama watoto wako. Neema yako ikaendelee kutenda kazi, endelea kuyafafanua maneno haya na akaweze kueleweka katika namna ambayo itatuwezesha kuiona hii njia ambayo unaitoa kwetu katika nyakati hizi za mwisho. Tunapofikia mwisho, endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutupatia tafakari njema Ukituandaa pia kwa ajili ya fursa nyingine inayokuja hapo kesho. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Yeah, basi tumefikia mwisho.
Karibu.
Tumefikia mwisho. Asante.
Sawa, uwe na
Kwa upande wangu na
Usiku mwema.
Haya, asante.
Haya,
Asante, usiku mwema pia.
Haya, tunashukuru sana.